Hii ni Elikunda TV, endelea kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu. Miongoni mwa matukio makubwa ambayo yametokea mwishoni mwa wiki, haswa siku ya Julai 16, ni pamoja na tukio la baraka ya kupata mtoto kati ya familia ya Majizzo pamoja na Elizabeth Michael ambao wamefanikiwa kupata mtoto wa kiume. Kwa mujibu wa Majizzo ambaye alithibitisha taarifa ya yeye kuwa na mgeni mpya, yani familia mpya, ama kupata mtoto wao wa kwanza katika ndoa yao kati ya Majizzo na Elizabeth Michael. Majizzo mwenyewe ameandika katika ukurasa wake wa Instagram na kubainisha kuwa G ilibaki kama jina la kufikirika. Mimi na mama yake tulikuwa tunalitumia Baba G, Mama G wakati mwenyewe hayupo. Lakini imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Tulikuwa na imani kwa Mungu wetu kwamba ipo siku Bwana G atakuja duniani. Mungu amejibu maombi yetu. Mimi na mke wangu Elizabeth Michael tumejaliwa mtoto wa kiume kwa jina lake ni G. G na mama yake wako vyema kabisa kiafya. Tumejawa na furaha kubwa. Namshukuru mke wangu kwa zawadi hiyo. Basi tukumbukane katika sala na dua zenu. Asante. Yeye Elizabeth Michael katika ukurasa wake wa Instagram akaandika tarehe 16 mwezi wa 7 mwaka 2021, to God be the glory. Kwa neema ya Mungu tumeweza Baba G, akamtag Majizzo. Lakini pia kuna picha nyingine aliyoweka kupitia Instagram yake na kusema, Dear God, thank you for adding a little bit of heaven to our family, Mama G. Lakini pia aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda hakusita kuandika na kueleza na kuweka picha ya Majizzo akiwa amemkumbatia mkewe Elizabeth Michael na kueleza kwamba mataifa na yasikie ya kuwa Mungu humpa ampendaye, nami nashuhudia ukuu wake katika wengi aliowatendea. Naandika kitabu kitakachobeba simulizi za watu waliochelewa kupata watoto na jamii ikawacheka na hata wengine kupigwa, kuvunjika kwa ndoa zao na kujiua. Kitabu hiki nina uhakika kitaponya maisha ya watu wengi. Ndivyo alivyoandika Baba Keagan ama Paul Makonda ambaye aliwahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii ni Elikunda TV, tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo zimejiri katika mwisho wa wiki. Unaweza kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.